Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi kabla haujaenda kulala yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tutasimamia mstari wa Mithali ile sura ya 3 na ule mstari wa 24 na mstari wa 25. Maandiko yanasema, ulalapo hutaona hofu, naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Na maandiko haya yakasimame usiku huu tunapoenda kuomba, ya kwamba utalala usingizi mzuri wala hautaona hofu. Lakini pia kila uharibifu utakapotaka kusimama, Bwana atakufunika kwa mbawa zake, na Bwana atakuwa tumaini lako. Usiku wa leo utakuwa ni usiku wa amani, wa furaha, wa kicheko. Ni usiku ambao ukiamka hauhuzuniki, unacheka, kwa sababu kuna mambo mapya yatakuwa yakitokea, na uharibifu wote ambao adui wanauweka usiku, aidha ni kwenye ndoto ama ni kwa mawazo ama ni hofu, hautafanikiwa katika jina la Yesu. Naomba nitamke neno la baraka unapoenda kulala usiku huu, ulale kwa neema ya Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema nasi e Bwana kwa neno lako e Mfalme, na umesema tulalapo hatutaona hofu. Naam, tutalala usingizi na huko tutakuwa na usingizi mtamu, kwa sababu adui hatapata nafasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunabatilisha kazi za kuzimu na nguvu za giza. Tunabatilisha mipango ya giza usiku wa leo. Mawazo mabaya ambayo adui anayaweka wakati wa usiku, hofu ambayo adui anaiweka wakati wa usiku, mashaka ambayo adui anayaweka wakati wa usiku, stress mbalimbali ambazo adui anaziweka wakati wa usiku, hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Ninazifunga katika ulimwengu wa roho, hazitafanikiwa. Stress ziwazo zozote, mawazo yawayo yoyote, uharibifu wao wote hautafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na ataki za usiku, vita vya usiku katika ulimwengu wa roho, uvamizi wa usiku katika ulimwengu wa roho. Ninafunga uvamizi wote wa nguvu za giza katika jina la Yesu. Ninaamuru neema yako Roho Bwana, na kuamuru ile neema ikufikie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yako ifunikayo iyafunike maisha haya katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza na kuzifunga kama maandiko yasemavyo, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Ninafunga roho za mateso usiku wa leo katika jina la Yesu na kufungulia amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninafunga magonjwa usiku wa leo na kufungulia uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa uponyaji wako. Aliyekuwa na umwa anapokea uzima wakati huu, aliyekuwa na hofu inaondoka wakati huu, aliyekuwa na huzuni, huzuni ile inaondoka katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja ana upweke usiku wa leo, ana hali ya upweke, kuna hali ya ukiwa na utupu imemvamia. Hivi navyoongea inaondoka katika jina la Yesu. Hivi navyoongea inasambaratika kwa jina la Yesu. Hali ya tafakari ya uharibifu inaondoka ndani yako. Hali ya uchungu na upweke na ukiwa vinaondoka ndani yako. Usiku wa leo utakuwa ni usiku wa amani sana ndani ya maisha yako. Usiku wa leo utakuwa ni usiku wa furaha ndani ya maisha yako. Utaota ndoto zenye muunganiko na mbingu. Hakutakuwa na muunganiko wa giza kupitia ndoto utakazoziota kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utakuwa na ndoto njema tu, hautakuwa na ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utapata ndoto za maelekezo, hautapata ndoto za uvamizi, hautapata ndoto za hataki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Umenituma mtumishi wako kuuthibitisha usiku wa leo kwa watoto wako hawa kwamba wako salama, nami natamka wako salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uko salama kwa jina la Yesu. Malaika wakufunike na malaika na mbawa zake zikufunike, wakulinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho chafu, mapepo ya wakuu wa anga na mapepo yake, wakuu wa giza waliofunika hilo anga mahali ulipo.
Ninaamuru katika jina la Yesu anga hilo kuwa wazi. Uwe huru katika jina la Yesu. Anga liwe wazi. Uwe huru katika jina la Yesu. Mapepo hayataliona hilo anga. Hilo anga litatawaliwa na wakuu wa anga, bali Roho Bwana na mafuta na nguvu na moto utatawala katika hili anga. Wingu lako Roho Bwana litafunika anga hili ambalo mtoto wako yupo. Giza halitaona, uchawi hautaona. Ninaufuta uchawi ndani ya maisha yako. Miunganiko ya uchawi ndani ya maisha yako haitapata nafasi usiku wa leo katika jina la Yesu. Miunganiko ya uchawi ndani ya maisha yako haitapata nafasi usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa ushindi wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.